Angalie Jehova, Baba, Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu nipite, wengine nipite, usikize Baba, wangu unapozuru wengine rehema, tazama goti. Baba nakitazama Yesu uzuru wengine. Omba. Mwambie Bwana, mimi niko hapa, unapopita Bwana usinipite. Yeah, Baba.
Omba kwa ajili ya ibada, ombea ibada, Bwana akaweze kutuma malaika wako. Zakaria alitumiwa malaika akapewa ujumbe. Hezekia pia alitumiwa ujumbe. Uweze kuambia Bwana, mimi niko hapa, tuma ujumbe wa maisha yangu, maono ya mwaka huu. Huu ni mwezi wa 8, mahali umetoka na mahali umefika. Uweze kumwambia Bwana, wewe ni Ebeneza, kwa nguvu zako huwezi wala hungeweza, kwa akili zako hungeweza, lakini mkono. Hii ni tarehe 1 mwezi wa 8. Bwana akiweke kiwango kingine. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda, walienda wakafika mahali na hawangeondoka kama hawajaona wingu limetangulia. Mwambie Bwana katangulie, Bwana akaweze kutembea pamoja nawe. Ila Bwana hakuna lolote unaweza ukafanya wala ukatenda. Siku moja Yesu akasema yeye ndio mzabibu, sisi ni matawi tu. Tawi haliwezi kuzaa kama haliko katika mzabibu. Huwezi kufanya chochote kama uko ndani ya Yesu. Omba kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya area ambayo umetoka. Asante. Omba kwa ajili ya Bwana afungue macho ya kiroho uweze kumwona Mungu, afungue masikio ya kiroho uweze kusikia sauti ya Mungu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya wakati huu. Mungu wa rehema, mkono wako wa amani ukaweze kuwa pamoja nasi. Na inua ibada hii mkononi mwako. Wacha Mungu kajidhihirishe na ukaonekane katika maisha yetu.
Asante kwa sababu ya upendo wako, umetukusanya kwa sababu una kusudi la maisha yetu. Ninakuheshimu na mtu aseme amen. Bwana asifiwe. Baridi kali. Bwana asifiwe sana. Nimewasalimu katika jina la Yesu. Hatutamaliza wakati. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende moja kwa moja kwa Biblia zetu. Tunaenda moja kwa moja kwa Ezekieli 2. Na wewe mwenye kusoma unaenda kukaa huko na kiti yako unawacha hapo. Kama sinueli
Nikasikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam, hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
hapo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Ezekieli alikuwa anatumwa na Mungu, na ni wakati huu Ezekieli ameenda. Neno la Bwana linasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu cha mtu binafsi. Haleluya. Hata unaposikia mambo tunavunja madhabahu hapa, madhabahu ni ya mtu binafsi. Unaweza ukang'ang'ana na mtu ati unang'ang'ana naye umvunjie madhabahu, na wewe utaanguka, kwa sababu anataka usikie ile yake anataka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua hii huduma iko ngumu sana. Utavurutana na mtu, mwisho wake utaona hii mtu atakuangusha. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona huduma hii, kama umeamua kuvunja madhabahu, amua. Nasikia noe. Lakini watu wanaonaga ni kama mchezo tu. Lakini hapa Bwana anamwambia nini Ezekieli? Hawa watu ni watu wenye nyuso ngumu. Halo? Ni watu walio na nyuso ngumu. Hata kama mgoria mumanga wa bwaga hawezi kuamini. Hata ukimwambia mmanga wadakelesha wadavunja chizi hawezi kuamini na wokande nyumbani. Hata ukimwambia kuna miti zimepandwa ambazo zimeitwa majina ya watoto ama majina ya ile kijiji, Hawezi kuamini na yeye anajua. Haleluya.
Amen.
Najua saa ingine mnasemaga mimi ni mkali, lakini nitakuwa mkali kwa sababu bila rungu huwezi kuamini. Kuna mzee mmoja alikuja hapo na Mungu akashuka vizuri tu. Unajua kuna wakati Mungu anashuka. Bwana asifiwe sana. Anashuka na anakueleza mambo yako yote, kama yule mama Msamaria. Huyu kwa manya malago pogose loli. Ehe. Atusha mrabo mimi niko nao itako nisiwa pungi. Leka nisige mtungi anikimbie. Akawacha mtungi akakimbia akaenda huko. Akaenda akamweleza kwa manya kamanyika. Yule jamaa nafikiri alitoka na dirisha akaishia. Bwana asifiwe sana. Ile ilikuwa ni Mungu neema. Unajua kuna wakati neema inaweza ikakufikia ikakuangalia mambo yako yote na ukajua hii kitu ilikuwa inaniua, kumbe kiko hapa. Ni kweli. Lakini utaona ile nabii ni mjinga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaona ile nabii ni mjinga. Unataka utoke pale uende utabiriwe tena na mwingine kama atasema hivyo hivyo. Utoke hapo tena uende utabiriwe tena kama utasema hivyo hivyo. Lakini hiyo si dawa. Unajua yeye hatatoa hiyo kitu. Hapo he. Koko na bahati sana. Hai kwani bona he nakuona. Sasini kungi ni Mulungu akubona. Wako mdi mzee. Kawa kabisa. Wale atakwa kukuya atandewa kukuya. He. Hadi kwa deka dikiwanika kindo mwadu. Ehe. Na dikawanika mwadu he. Gada daya dika asubuhi. Mgoso banga choki kufuma kitui. Nerifika asamfunga dera iyo mwadu yose achua. Loli hapo. Hai loli. Takwa kuja ba. Wesa uso unsekea wafuma. Ngera wafikashi kadiana wanukomea mngoro. Anarudi. Injili inaendelea. Mimi sina shida na wewe. Haleluya. Kwani apostolo kana shida na oho? Kale na mshesegede kwa hata sina shida na oho. Mimi sina shida na wewe. Unafikiri ni wachawi wangapi wameshawahi? Mimi sihubiriki mambo ya wachawi. Unafikiri ni wachawi wangapi wameshawahi kuja hapa? Eh? Wengi, na wengine waliharia hapa. Mimi wanawaeleza hii kazi nilipewa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na ukikata na vitu zako sina haja nije kukubembeleza. Mimi sio wale wahubiri wa kubembelezana. Haleluya. Ezekieli sasa nini Ezekieli na kushamala. Ezekieli alienda, lakini kuna Ezekieli mwingine Mwamburi. Mungu ananiambia abo bantu ushurabo rekua ni vichwa ngumu. Na hakuna kichwa ngumu kama Mtaita. Mimi nimefanya huduma mahali kwingi sana, lakini Mtaita nikomesha. Taita nataka uje umtabirie na ajue kabisa nyungu yako eko mbuli na kosi. Ube ufume aha uende ngera ndembwa utabirilo. Fume aha uende Mwatunge tabirilo. Fume aha uende Mombasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida si kwako. Shida si kwako, ni kwako. Kwanza hata shida si kwako, maana ukienda zile vitu zitabaki. Na kama watoto hawajui,
Watateseka.
eh?
Wanateseka.
Sio kuteseka.
Inaisha. Ndio Biblia inasema hiyo boma inaisha, ama hicho kichuku cha sia. Maana watu ni vichwa ngumu, hawataki Mungu. Alafu watu wanataka kutabiriwa wamerogwa. Mimi sikatai uchawi, vasabi bekwai zilega. Bwana Yesu sana. Mimi wasikatai kwamba kuna wachawi, lakini mchawi mkubwa ni wewe, kwa sababu hutaki kumfuata Mungu. Ukishajua sheria za Mungu kwa bidii, hata mimi huwa nachekaga saa ingine, ati wewe sivelala msavi avelala kaba nyumba security. Haleluya. Daddy, security ime nini hapo? Imekufikia. Bwana Yesu sana. Security imekufikia. Unakuwa na wasiwasi gani? Eh? Majeshi yako nje yanakulinda
Kabisa.
Bila malipo.
Bila malipo.
bila malipo.
Tushukuru Mungu.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Dadi wewe utakaa hapo. Security eka shiradi. Na wakwala watetemekai mara kwa vika Biblia laha, mara kwa shoa simu kwa ivika na kwa fungwa Biblia kwa ivika maguni. Na wewe ni mtu ambaye umeokoka, unatetemeshwa na wachawi. Mimi huwa naeleza watu, kama kwa ishi msabi wako kukusumbua, wewe kuja uniambie. Bwana Yesu sana. Mimi wao watu huwa hawanibabaishi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi nilisikia sauti ya Mungu na nikajua kuna ulinzi katika Mungu. Oni bora kusejirangani. Ndio hiyo kitu nataka nikupatie. Usiwe mtu mrahisi ujichanganye na hawa watu. Maana watu wengi hawataki kuitwa kwa, yani kuonekana kama ameenda kwa Mungu sana, anataka kukaa katika, watakuangusha na vikulete. Bwana asifiwe sana. Mimi wanaeleza watu wanasema ayusha mko swadatani abantu na kichuku cha mzao. Enda kushe mseto yako. Sina shida hii. Kwanza ni mwezi wa 8 huu. Nuko bada vidabeko vikineka ng'ombe rabo kindo. Vuga. Bwana asifiwe sana. Na tunaonaga watu wengi Taita wanakufaga mwezi wa 8. Kuna maagano ya mwezi wa 8. Haleluya.
Amen.
Maana madhabahu ya Mtaita Januari anasimamisha. Kwanza Januari anaisimamisha kwa sababu Disemba watu wameomba sana. Milimu ya ruduki. Sasa wanakuambia Happy New Year, lakini si ati ni Happy New Year. Wanasimamisha ile miungu zao zilianguka. Naonde kumanya. Erivika moriwa kana Pasaka. Si ati ni Pasaka, ni Pasika. Kuna mtu anatakiwa hapo.
Na nafasi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utakuta watu wanakusanyika wanasema kuna Mungu, lakini chovindo rachwa ao. Hapo Mungu yuko kweli? Unajua tuambianage ukweli. Bwana asifiwe sana. Na ahaba ndio kunda bikusiro. Na hiyo ndio kitu kimetumaliza. Saa hii ukienda sana utakuta Wataita ni wachache sana. Na bambe hama. Niliendaga mahali pengine, nekuwa nyumbani ni mbamba nkazerwa.
Hao watu wako Jibuti na wegwa mbuva ao. Mtu alienda Jibuti atarudi mwaka gani huyu? Eh? Mtu ande kagwa kireti chake na mburi rake na ng'ombe rake hata wanaduma mandroga kikufuma aho ragada chake. Huyo mtu atarudi hapo? Hasi mniambia atarudi. Eh? Wengine wako Australia wamenunua mashamba huko kwa sababu alisema Davide wakamsawi walova saidi wakakimbia, lakini hawakujua. Wengine wako Germany walikuwa wananipigia simu, mwanao wa bangi hata ndata ndio uona mbili, anauliza ni nchi gani mmeleta? Kumbe ni madhabahu. Anakimbia hapa tena anaogopa kurogwa na bana benda bikabu ya baisu. Bwana asifiwe sana. Sasa usipojua hii shida ambayo tuko naye bado utakuwa ukiteseka. Hata kufumia ngoko nikubonaga mtu anatoka mgangi wacha wabusaku ai abasabibeka wasea macha ai ni veveni wasea hacha kindonia na isawa busa kishamba ni veveni basabi hoyo kreti kwa chasikirwa waruka kimon. Bwana asifiwe sana. Na utaona kuona hivyo hivyo wenda kwa mansolo atawajiwa nkindo ni safu. Sasa na ndio maandiko inasema watakuliwa na ndege, watakuliwa na mbwa. Maana kazi yao ni kuogopa, lakini wao wenyewe ndio wako na shida katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Hapa Ezekiel anasema nini? Naye aliposema nami, roho ikaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, ndio unaona watu saa hii wanateseka kwa sababu wanatumia maroho za kuzimu. Unatabiriwa, unatabiriwa, unatabiriwa koka na kauma kwa tabiri lwaki. Halo?
Oh.
Unajua ndio hiyo shida iko. Na huyu mtu anayekutabiria ako na roho za mizimu. Hajaokoka, atakutabiria nini? Halo? Na ndiposa unakuta watu saa hii wanatangatanga. Na ukirudi kwa Biblia inasema kwamba watu watatangatanga wakitafuta neno la Mungu. Maana reka na njala. Hakuna siku ameambiwa neno la Mungu wakapata nafasi ikaingia katika maisha yao. Kazi yao wanataka tu kutabiriwa. Utakuta mtu kwa mwaka mmoja ameenda kanisani mara ngapi? Tena hiyo ni ya kulazimishwa ya kwenda kugonga kitabu kwamba ako katika ushirika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa mahali pengine ishituku vavienda ikainsenyi, lakini weka ngoto. Dadi, unajua mimi nimetembea bwana. Wako na mrija ile zile pipe za wanasemaga za kunywa damu, lakini za kuweka watu damu, lakini yo mrija ni ifungilo kakindo aha kakikwato kya mama anajua. Iko hapa, imewekwa hapa, na amekuja kanisani, anaangalia tu dakika ngapi kumaliza, basi unaenda wapi? Yangu ndio hii, mrija yake iko na kikapu naweza kuifungua mpaka pale. Sasa Bwana asifiwe sana. Na hivyo watakunywa hivyo hivyo, so watarudi kazini. Uone basi Disemba tena. Hebu niambie, huyu mtu atakuja kujuana na Mungu lini? Ama atakuja Sikia neno la Mungu lini? Kama ni miungu iliwachwa kwao, itabaki kuwa miungu hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kama kuna miungu iliwachwa, itabaki hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Na ndiposa unakuta kizazi kile ambacho kimebaki saa hii, wewe uliopata hii neema ya kujua madhabahu na ukafungua masikio na Mungu akakubali ukasikia Puniventai, Punica, Puniventai and Lavel, ukapata bahati ya kupata injili hii, hebu jikaze. Watu wanaona ni mchezo. Kuna wakati mimi sitapatikana, wacha niwatabirie hivyo. Watu wanaona ni mchezo, lakini kuna wakati sitapatikana.
Mchezo.
Palivel, Punic, Shan, Lapinia, and Lavel, Punic, Ontavel. Bwana anaenda kuinua mtumishi huyu kwa kiwango cha hali ya juu, hutakuwa ukiniona kwa urahisi.
Amen.
Anlavel overlai, Antapinia, Pinia and Lavel. Hebu toka mahali huko. Hii neema ambayo umepata hapa Taita si kitu rahisi. Watu wanaililia na mnaona tu ni kama kitu cha mchezo. Ezekieli aliambiwa na Mungu, anaambiwa hawa watu ni vichwa ngumu, na mtaendelea kuwa mioyo migumu na vichwa vigumu, na mtaendelea kuisha, maana hamtaki kuachilia vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamtaki kuachilia nini? Vitu. Munajua kabisa mumangako kakwa benu mwana nani kwa mzee, badala udisconnectiwe na ile kitu kwa jibanya veke nilikuwa kama mtakatifu kwenda lombanya nabo eri kuseketengwa ni kichuku mamalis vikakadienyi kiworu kendi kusetengwa ni kichuku dadi. Manake mimi najua mnapigwa vita sana. Msekenu usha mtu, usha mtu, usha mtu ni maisha afumia hao. Kila mtu ametoka mbali. Watu walikuwa wanauliza, watu wanauliza, hai, pele hapa ndio fuma, hata mwenye fuma kula. Mimi nimetoka Roma. Hao wametoka Voi. Yule ndugu ametoka Taveta. Wale wametoka hapa, hakuna mtu hapa. Pele dadi u na mkama unapo u. Na mlamo basi. Bwana asifiwe sana. Ndio ujue hii huduma si vile watu wanafikiria. Huyu dada ametoka Meruba. Ujua afuma kindo kula sana. Yule dada yule ametoka Bura. Yule ametoka Shigaro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukirudi hapa, huyu afuma kishamba cha Isa. Yule ametoka Mbale, yule ametoka kwanza huko chini, acha tuseme ni Menard.
Tira.
Eh?
Tira.
He, tunaitaga Menard, naitaga Menard. Unanipata sasa? Sasa ndio Ezekieli anaambiwa nini? Aba bandu bekulwa ni ubongo. Ni bandu mshugunukie. Na Mungu anasema nini? Vekende vedelega. Na vikazidi kulega. Waliasi. Na Mungu anaambiwa anasema nini? Waliniasi. Waliasi tena wakania.
Yes.
Nampata sasa. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanateseka na mtu anajua kabisa kitu kinamtesa, lakini kwa sababu aliambiwa gesi ya msalabeni. Pelekavya gesi ya msalabeni na kwa nyeni. Halo?
Hello.
Unajua wapendwa, lazima tuangalie kama iliisha msalabani. Hapa Mungu anasema nini? Anasema akaniambia mwanadamu.
Na kutuma kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kwa bana babakirwa, bana bamalokole, ambapo baba zao waliingia makanisani na ujanja. Haleluya.
Amen.
Okamgosoi kanisa lakini visesegede vyako mzi. Haleluya.
Amen.
Mimi ninakuambia ama ninakufundisha kitu ambacho nimekipitia. Nilikuta baba yangu apita putu. Bwana sio sana.
Amen.
Lakini mimi sisemi uongo, sijamuona akienda kanisani. Na wadazara ishishe ngoni kwambia batizirwania. Na wakati ule nafikiri ulikuwa ulikozo kwa wakati. Kaka kusende Sunday school. Utaona Jumatatu tunaenda kufanya nini punishment. Na mtu anayekufanyia punishment ujue kanisa ndenda. Bwana sio sana.
Amen.
Mtu anakuambia wacha kama kwa mfano wakusema bwana wewe huu goro kwa sami lakini kwake kwa kamo. Bwana sio sana. Juzi ndio nilikuwa napata ufunuo mwingine. Kuna kijana wangu ya shangazi, mtoto ya kazini yangu hajaoa. Lakini nilivuta picha nikavuta picha nikajua ni kwa sababu gani hajaoa. Ni mhubiri mkubwa sana. Yule mjombangu nakuonyeshaga ni mjombangu. Nikajua ni kitu gani kilimtesa na ni kitu gani kinamtesa. Kazini yangu alikuwa ni mkubwa wa jeshi, alikuwa engineer. Na akaenda akachukua watoto wa dada yake wote akawapeleka kwa nyumba. Yule jamaa hakuoa. Unanipata? Hakuwa nini? Hakuoa. Alikuwa mkubwa sana. Ni mtu mbaya. Na yeye anakataza watoto wa dada yake homimseke bongia. Lakini umono kangi musi bana mama mzama mseke bongia, mseke bongia.
Amen.
Lakini umeona amelewa, unafikiri mtu atawacha kuwa gumu vile bwana wakimsalola abaibo abendu bebe mdunga byadungana shwakule ya mzira lole baka omonu akiwa Bwana sio sana. Na ujue si mtu mdogo, injinia wa meli anapata pesa ngapi? Eh? Sasa niwaambiage, Biblia inasema nini? Vana babakirwa hawa walokole watoto wao. Tulikuta baba zetu makanisani. Ndio Mungu anazungumza na Ezekieli hapa. Kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi, wanaoasi tena walioniasi. Sasa sisi ndio tuko na shida katika kizazi hiki. Huwezi kujua baba yako alikuwa anaabudu Mungu gani, tena ukubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena ufanye nini?
Ukubali.
Ukubali. Nilizungumzana na mzee mwingine alikuja hapa, nikamshangaa. Akasema, "Bwana hapo mara kwa bora bwana hilo kwa na miaka ilinga tata sivyo nabo mataimbusheni hata shimwe bwana kwa mwana sana." Mimi nilimwambia wazi, Amwambia Bwana manya kuko sawa sawa. Mimi sikumficha. Nilimwambia na Bwana wangu kuko sawa sawa. Kamili, oh, koko kamili. Tena nikamwambia ujue wale watu uliokuja nao wamebaki hapo nje. Na kwa sababu wewe hutaki Mungu utarudi na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Necho bisaboru na mkaka ukale muka. Baiba kena bobeche cha sasa apostol kwa wewe. Echa siwa ni mkeo. Mke kumoja ne mlombie ya hauka goroka na ukaenda. Muoni mpaka mzinyi he. Echa koshe ganya nechi ndio olega na majagajaga. Alikuwa anataka kuja kuniangamiza na majagajaga. Sileni kakula sadaka huko. Ilikula kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikula kwake.
Kwake.
Sasa unaonaga watu wengi wanakujaga hapa wanataka kuja kujaribu nguvu ya Mungu. Oko magabagaba muode chaka keti hapa. Ai bwana. Ango kwa bwana. Ule keti hapa. Hata nikiwa hapa nasikia na ananuka mizimu tu. Na boko kwa sawa sawa.
Niko sasa lakini toka na ndeni.
Oh. Wako kakifu, wako. Sasa unacheka. Wako miji mingi sana Aisha kuja.
Haina shida
Hata muone nyoro sana. Ona watu hawataki Mungu. Ezekiel wavyo kutelwa wazi kwamba abo bantu sio bantu rahisi, na mimi niliwajua. Mimi nilikuwa tayari, mimi nilikuwa naenda South Africa. Mungu akanirudisha akaniambia abo bantu ukaka kuseburie bisia. Tukasumbuana sana na Mungu. Sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sana. Mungu watu hawaelewagi. Nikasumbuana sana na Mungu. Mimi najifanya kabisa. Hata mke wangu alikuwa anasema, "Ai Mungu, mtu abomoa po kunda kukela." Ninajua ni kitu gani nilikuwa nimebeba. Sikutaka kuhubiri injili Taita. Bana na hichi. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia watu wangu wanaishi. Waambie ukweli, usiwaambie uongo. Waambie ukweli vile ni kutuma na Narok kando kafanya kazi ya ukweli na watu wakakombolewa. Rudi tena Taita, waambie ukweli. Sasa kukalega loli hiyo ni shauri yako. Na kukanda kakalilwa vikidesha kwa vyakalilwa hiyo ni shauri yako. Mimi sina deni nawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ezekiel anaambiwaje hapo mbele? Anasema na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo, hata weke hapa wamekosa kwa Mungu mpaka idini. Kwa hivyo bado baba userumire ama eh? Wamerumire. Juzi nilikuwa pahali pengine, dada mwingine akaniambia, "Hii tumishi wa mzee Doko kile kama lako kama sababu eh?" Lakini tamaa kubali. Kama walikubali, walitubu, maana walipinga neno la Mungu, walipinga apostol kwamba kuna madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mimi hata mwingine nilimuuliza, wewe ni pastor, kama bishop archbishop anakuja kwa mawaidha ya hii madhabahu, wewe kama mwinjilisti ama mzee wa kanisa, kongirwa kukola kwa haraka, alafu nasema madhabahu hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakubali kwamba madhabahu iko, lakini vitu hawatoi. Shida ni chenisha paka kikuchui. Unanipata? Wanasema madhabahu hii iko, lakini hawawezi Apostle kwenda kuvunja hiyo madhabahu.
Iko.
Wataita wale watu wao wakusololoka kama nyoka. Maana kiseinjo gisigwanyasha. Kwani china vichiputu. Mwingine nilimwombea mpaka akapata muujiza kabisa na ukamanya kedi. Wana uboga asia. Nikamwambia wewe usipotoa ile kitu fulani na kitu fulani bado kuna msako utafanyika. Mimi sikana shida. Takuombea vizuri. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia yule mama kuseurie sana. Wenda zikana hii. Ile ba malombi kakonyo ni apostle nembe meseseke ivedu fafa. Nguria mzedu ya potoka. Hai. Sintarudi huko. Ni abanga mtu mzima. Ataita mhubiri. Abasha bana basha. Kwa sababu kotia. Halo, he. Hapo kwa kona bebona. Hai cho dedani sekede da koma la bona simu. Wako kwa kundaki. Hai ni kunda mishumaa 10. Naki. Hai. Na kilo 5 sukari. Na mikate 15. Na blue band. Na jam. Na shaisheka fani. Eh?
Yaishe kafani.
Laba ngwa tu coconut si bwana. Eh?
Ndio.
Nejandu.
Peanuts.
Eh? Wakabona ufiki aho mlungu ameze kukutesi. Weko bantu hidia mpaka mkasharuka kusese inywe. Watu wamepitia wanatafuta Mungu. Haya. Tadikabe sabu hani usiku tamwaha. Mbaodoka mlimeni. Kadumi nikabie simu. Halo he bwana kazi apatika aha. Kwavendelea mlimeni. Eneka mlimeni. Wagora ba. Hai vilambo dabankira tai bahasha nilinga. Choko chukuchagane ba. Hai kibacheni. 50,000. Basi akachanga. Taniko. Wamechanga pesa hizo 50,000. Watu ile wale watu wamekula. Wamemaliza. Taniko wasikuzidie. Ilipozidi walikuja kunitafuta hapa. Mbona nikabikotia wazi. Tamacha lola ki. Kwanza walinipigia simu one ka usiku na usiku. Hospitali hata kwa cheko hapo. Ameletwa na kijana mwingine hapo. Nyamkota bela ndugu. Unanua. Omba kupitia jina la Yesu.
Amen.
Amen. Sema hapana amen haraka. Amen.
Kwaya.
Sio rahisi rahisi ati amina. Mpaka ivado ende. Na ikakashemeta ichivunjwa huko. Yeye ako tayari uende ufanye maombi hata wiki moja, hata upewe 100,000, lakini kusike visesekade babani kusikuduke.
Naviangusha vyote kwa jina la Yesu.
Huh? Dadi mimi nakwambia ukweli. Wako ndugu tumeona wapendwa, nimeona mama. Nimetoka hapa na miguu. Kafika kwa boma. Paul niko na shida. Mwambia ni shida iko tayari, nikakaa hivi nikamwambia Bwana, hebu neke ki area iko bana.
Screen.
Kawangiza ka lambo kusikucheko buno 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 buno. Wakamkaa kema, hai mbele yangu dikia mbele. Kiwa mbele. Eh? Wasikira mtu aronya frai. Oh no, hey, pembenuko nisindelo asubuhi. Nimesikia Roho anasema leo kuna kivumbi.
Sikia, sio roho amemwambia nikusikia.
Yeye huyo mtu ako pande ile, lakini anajifanya yeye ni wa Mungu.
No.
Na wakati alipokuwa akiomba aliambiwa na ile roho, leo kuna kivumbi, kuna kuvunjika hapa. Kamweleza sasa ni bana. Ayi kwakunda kulova lova, lakini tamone mtumishi.
Akaniambia.
Ini sina shida na mtumishi bwana. Ini yangu niko na kifungu na shida. Nikafundisha neno, nikahubiri, nikahubiri, Mungu akashuka. Mungu ni wa huruma. Na ilikuwa kila mama akipata mimba kama ni ya mtoto wa kiume, ikifika miezi 5 imeenda chini. Au bakabose. Niko bikema, hey, ngodikia. Bonyero malombi. Wala sisi kwa gora niko koni. Mabdera kuna miti iko katikati ya shamba. Na hiyo miti ni signal. Kaida aho kalima kona kifu cha miezi misanu cha mwana wabo mchiapuka. Kafuma kwa hiyo mtu. Niko koni. Ai, mtumishi, ai, tombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu nimesema ukweli, mimi niliomba na Mungu akashuka. Wako mliko kwa ni mba. Ne kabla simu. Pele bwana kwa kabla simu no andukofumia ngera hayata. Wala kusha mdiko sinde gora he. Waome. Senasi bwana. Hiyo miti wacha niwaeleze vile hao watu wanafanya. Hiyo miti ilipo kauka. Penda lola bantu babo besololoka. Vikavunjwa mando ana. Malakugenda abia nikonzie kulola sena. Bwana apostoli baba liba liba. Huku nini bangu afulani? Liba. Bwana kumanye mwana mkongo nini? Bwana sasa.
Amen.
Mwana mkongo kwa wabona. Si mimi nilikuwa huko mahali fulani he. Hadi basi nisidibe. Teurede bana biba mzee kacha kasololo kanga kwa mina ini nenywa machi gasaba baloni magufete gasaba na nenda na magu nkabwe na magu tabasha biche bikagora te bikasololoka abone bumubineke katala nkama laki inyau.
What?
Sasa abekoneshero igari na inenda na magu kuja suruale vumbi maana na gora loli. Hiyo ndio shida unaona Ezekiel anaambiwa. Anaambiwa wao waliniasi na wanaendelea kuwa kuasi.
Waasi.
Sasa watu wa Mungu wasipokubali kutoka katika hiyo connection na kuingia katika location ya Mungu, bado kuna matatizo. Na kabona kwa kunda kung'ang'ana nabo, kukanya nabo na kukabana nabo vilaga bibwa na ukaso, tunaenda mbele, hakuna mahali utafika. Maana walifunga. Gera mndu arobavaye wadavika standard 2 ukale melo ao. Wakundi atabavaye usevike ao.
Washindwe na Yesu. Sema ufundishe.
Haleluya.
Amen.
Ndio unakuta madhabahu, unajua usipoelewa madhabahu. Wewe dada ni huko. Ukita mwana wako sia na certificate ya ndi. Osia ndegenyu waruna. What is wrong? Watu wa form 6 za wakati ule. Tamwando wako sia kweli. Nembone keshitu kuifoni. Eh? Basi watu abantu bekunda busha. Wameenda ng'ambo. Bwana sasa.
Amen.
Yaani bakuchangia kabisa. Ai mwana mundu, ai mwana mundu, ai kwenda kubona hata wazungu weke mwelangwe. Hata kapata mkongi bwana kuchena. Lakini wamekusukuma, wanakutega tu. Siku ile unarudi tu na unapanda ndege unashuka beke mabodi kwanza kwa sababu ya bana. Wakona barua kindo ma gloves. Na gore ubuya bana.
Ushuka ndegeni boruboze kuliko muda. Na kweli alishuka tu kwa ndege hivi mpaka leo. Hichi ni kazi nuo. Wadaverera mala gusa. Unabe kushamala huda. Unanipata? Wamekuchangia na wamekufanyia kila kitu. Na sana ukikiwa mpaka nikusindikize. Lakini watafunga. Mola kwa ishoka bwana kwa mlango. Rapura rafuma. 5,000 kacha. Ila somesha mtu beba. Kwanza kinunua. Watakuja wakutane, wafanye mazagazaga zao ya kushuka ndege nyu. Kwanza kurokota makaratasi, kwanza kuandika. KQ.
Ndege.
Sasa na ndio hapo Ezekieli anasema, anaambia na Mungu, hawa bantu beka bikuroni akili, hawa watu vichwa ngumu. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali kutoka katika hawa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kutoka hapo si rahisi, mpaka uamue na Mungu kwanza. Ekulombako dogo ta Mulungu kunikire na kunitesi.
Mtesi.
Maana hivi hivi wanakujaga na vishindo. Hey! Yani kwa hapo kwa hivyo kunda kudisiga kapatwa mara kwa bwana. Kwa maana sindikori. Bwana Yesu.
Amen.
Unapoona hata hii huduma mimi nataka nikupatie challenge. Walinisumbua. Wacha vile wewe hakuna kuna hata ibo shilingi 10 lonasho. Ine kumba na ibo shamoto channel 3 za radio. Nya nyumba ikalungua na vikakaba firimbi na vikakota kinu. Twabasumbua da kushabi kusinde mizimu ya mizimu. Hebu bora fire ngebu yavua yabo kuka undoko wachena. Unanipata sasa? Sasa unapoona tunaposema fire kabona kwa badia kwa loli.
Maana
Na hawatakupenda. Haleluya.
Amen.
Wewe kewi mama nini?
Waifunge.
Wabe kunda kudumilwa kinu sadaka.
Sukari.
Mpikie kitu vibrate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watakusumbua, watakufuata bele kwa berumiria bada. Hata si benda rumirie. Halo?
Halo.
Hata si benda bwe bada.
Darumiri.
Arumirie. Kwani huyu Yesu amzenywasha na wamzedu ndio fanana? Bechi no mona, bechi Biblia ni mweli. Mimi wanauliza na wauliza. Kabwa kama ni moja, kwa becha ntongoze rakinende kwako. Halo?
Halo.
Kama ni moja kwani kuna shida gani? Siombe Mungu wako na hai kumanya bana. Kuko na kipawa cha Mungu. Maana ndio watakuambia hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine ni tulimtoa kwa madhabahu alipokuja hapa. Kande kaka lilo ndibamza. Bana dapo na kwa kitu lo mkono ni apostle, kuna kitu kinang'aa ndani yako dada. Eh? Tunaona uko na nyota ya apostle karibu kabisa. Naona akifagia fagia karibu na umoni. Uko na nyota dada. Haya tena mwana bona boru. Rip. Amekusanywa ukoo yote. Sasa haida bona kwako kuna chobe kunda kudi. Dada mie mwana kubikiria mkono kwa apostle. Na ga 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 kumerea Yesu tayari. Sasa kazi yake ni kufinikira nguo. Koko na abantu. Hele neshi. Hele dada neshi kokoge kavina mtumishi.
Apostle.
Alikuja hapa mimi na huyu mama ni mama yupi? Kwani kwa vile kwa obyo mkabyo chirupi.
Huyu nani ule? Hai. Kwala ni mshirika. Mshirika gani? Wajifinikira mabuibui. Mimi hata sikumwombea. Kamwambia mahali ambapo ulienda ukaingia, rudi hapo hapo. Bwana sio sana.
Amen.
Kwa sababu hawa watu watakuchallenge. Mimi unajua kuna kitu moja watu hawajaelewa. Kama umeitwa mtumishi kama Ezekieli, kuna mahali amepitia mpaka akafika hiyo kiwango.
Kiwango.
Sasa unasoma mistari mbili kwa chemka. Kama najua kina wadada zangu wengine wako hapa hapa chini. Bedenda vinga kindo mizimu no kolu. Ukakwa beke rasta achie. Hai. Eke bwana kazo. Hai bwana kazo eke dada. Yesu ni Bwana. Hai na wewe bwana mko na shida, yeye kona shida. Eko na shida. Madhabahu haba mtesa. Gabe mtesa. Hai. Rasta abantu wagorwa mkono. Leyo alombelo na ndugungu. Abebe dada benda kebia kati. Roho ya rasta katika.
Jina la Yesu.
Na mkaka wa bantu bu. Bose bahuduka. Paka rasta wacha kuhoria mbao. Ili siposho dada ni Mulungu ili. Bwana nini? Bwana sasa hivi ni posho. Mimi naambiaga jio, mimi naambiaga mambo hata ngine sasa niwaambia. Ili wala marasta wa kacha. Hii ni posho dada ni Mulungu. Kila mtu kako kosa. Naambiaga mambo. Mwandasiko kuvuka na nani rasta kakimusu mshari wa besera malombi. Nina alikuja hapa tena tu. Ni ujinga wenu. Natubia na. Si mlijifanya ngangari. Mimi mwapata vipao. Bwana sio sana. Ona jidai tumepata kipao. Kipao gani? Cha kufukuza mizimu. Na bado hujapewa na hujapewa gongo na Mungu. Unajua hiyo ndio kitu kimetesa watu. Utaenda ubebane na mizimu, na ile mizimu ikishakuingia haitatoka. Na ile mizimu ikikupata hakuna siku utakubali injili. Unanipata? Ishara huenda kuzera kwamba yabangwa himself. Itakuwa inakwambia wewe unajua, na utaona kama ni watumishi wa Mungu wale wa kweli, utawaona hakuna mtumishi wa Mungu.
Najua.
Na ikakuingia ikakuwadia na basi ya kwako. Itakuwa ikikutesa. Na ndiposa unakuta watu wengi hawataki kufundishwa neno la Mungu. Vandu wengi vekunda te, kamusha te atakino iko hau kufungue soda. Maana kwa musha te. Hapo mbele nasema nini? Na kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Hatangera vilege. Haleluya.
Amen.
Lakini watakuwa wakisema hapa kuna apostol, hapa kuna nabii, pigo raputu, lakini hawatakubaliana na mambo ya Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Na wewe mwanadamu, usiogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge, Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi.
Aha. Aha. Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ulioamini neno la Mungu leo usiwaogope, maana watakuja na vishindo. Bele dada kufumaga mpaka Josa ni pesa ili watakupigia hesabu ufanye mchango. Ubone mfunya sadaka ida funya utoe sadaka mafunya funya utoe fungu la kumi kufuma ambale mpaka ashanilinga itale tamakashoki ni 15 na asha 10 ndogo mnisano kuna nakubuya magana masano. Ai dada au wichikilambo kujifilisi shaniki. Haleluya. Lakini huwezi kuelewa huyu mtu anataka nini. Kwani hizi pesa ni zake? Eh? Ni zake. Kwa sababu kuna kitu ambacho yeye anataka. Juzi nilikuwa nikiambia kanisa hivi, walevi wanapiga kampeni bandu babo bonye bandu, maana ashabinywaga baichi kama hata wale wanawake wanakunywaga memwana nomo nuyu injikeni chokufumbi nchake hata kuchiketi ukacha huku nje. Sasa Bwana siwe sana. Hata wanajua icho kikombe cha mwana kuseke chineka mtu kachineka umndu so ukacha wa ndamsoka kwa chareda hiyo. Sasa chendi kwa jina awa dakai yanyao wadakusagika na ugomu njikao. Bwana sasa wamejipa waganga nao wanatafuta watu wao. Bele me mwana nyakoni kimrigita waindi hao. Mana kitari na gogeni bele uo kwa kicha kliniki tamo kwa hao paka simu zipigwe. Bele me mwana he kwa hama kliniki. Hai bwana ache ni poisa. Hai bada bwana wadwa bwana necho asivye bwana nechi beke Simoni Petro nebo beko na hiyo kazi bela hata basi chokudrogu. Bwana sio sana. Na ukishaenda kuwasalimia kuiswa na ndenyaku nakurishana fada huko. Ai da atachapcha na ukabia simu. Sasa watu wanatafuta hesabu baba kunje hesabu mpaka wakubabaishe Mungu achanya na Mungu kudeka kweke hii aka dangerous watu wakuduka akatokosa hata kwa barabara katikati tadia kudunga sindano hii pumzikia nusu saa didi makuru bokamera kukudunga bo tayari bo kwa connected na pressure. Eba msemanya kai kodunga sindano kusoko mkongo. Bwana sio sana. Wadunga sindano kusoko mkongo. Hebu endelea na sasa. Kumaliza.
Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana.
Ehe. Ehe. Eh.
Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Eh. Eh. Eh.
Funua kinywa chako ule nikupacho.
Hapo unasikia? Anakuambia kusekeka ya saisha nyumba. Hivyo umetoka katika nyumba ya baba yako ukae katika nyumba yako mwenyewe. Mungu anasema ile nyumba ni nyumba ya kuasi. Haleluya. Ezekieli anaambiwa sasa, funua kinywa nikupe kitu, gombo.
Haleluya. Funua kinywa sasa upate kitu ambacho ni roho wa Mungu, neno la Mungu liweze kukomaa katika maisha yako, ili wale watu hata wakiamuka kiasi gani hawataweza kukuweza. Na tena usio mtu wa muoga, seke mtu wa baba, maana watakutisha, watakutisha, watakutisha. Lakini ninajua kwamba kama umekula gombo hakuna kitu atakuweza. Haleluya.
Haleluya.
Watu wanababaishwa na hao watu kwa sababu hawajui neno la Mungu. Biblia inasema kwamba kula gombo. Abisi kilozo baada. Soma mstari wa 9.
Nami nilipotazama, mkono ulionyooshwa ulinielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake.
Unasikia sasa? Mkono ukanyoshwa na Bwana mwenyewe. Na kumbe ule mkono ulikuwa na gombo, chuo. Neno la Mungu lijae maishani mwako.
Amen.
Likijaa ndani ya maisha yako, hakuna lolote, hata wakisema nini, hata wafanye maombi ya siku ya 1000 hawataweza kukuweza.
Amen.
Haleluya. Yesu alikula gombo, ndio wakati alipelekwa jangwani alienda akashinda.
Amen.
Watu wa Kristo wanashindwa na kusimama katika ukweli kwa sababu hawajui neno la Mungu. Hebu pata neno la Mungu uelewe. Biblia inasema, Yesu akasema, maneno yangu yakijaa ndani yenu ni malago yako, sio ni gombo. Lombeni chochote mtapewa, ombeni lolote Bwana atatenda. Ni bora ukae katika location ya Mungu. Haleluya. Ukiwa katika location ya Mungu, hawa watu waongo hawatakuweza. Mimi wanaeleza watu. Mwaka jana, mwezi jana, nilikuwa nataka kung'ang'ana na watu watoke katika marafiki ya uongo. Haleluya.
Haleluya.
Rafiki wa uongo. Una shida na mtu lakini ni rafiki wa uongo. Maana watu wengi hata wakiwa wana neno la Mungu, lakini kama wako na marafiki waongo, ile neno la Mungu haliwezi kufanya kazi katika maisha yao. Hebu enda lomba na kio, huwezi kuomba. Maana ile maneno ya kuomba imetolewa. Na ndiposa unakuta watu wengi wa Mungu basi wameshauri kuona zamani walikuwa wanasema kimbo. Kimbo haina mafuta lakini nasoma nini? Kimbo. Unasoma huyu ni mtu wa Mungu lakini ndani yake hakuna Mungu. Takuwa sikira bantu bantu mwabe ngorosha numkirwa hai. Akwani andukumta aho. Segorezei. Maana unaona hata siku hizi vile vibao vinawekwa tu mganga maalum sijui nini. Kukanuka sana ni bachili abashabigwi. Maana ukiingia pale utakuta Biblia. Au nafikiri mganga anaweza shika Biblia? Si madhabahu zake zitaanguka. Hebu endelea na Mary.
Mstari wa 10. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani yake na nje, ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilivyo na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula unachokula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa neno la Mungu ni tamu. Utakapokubali kuingia katika neno la Mungu na kuliweka. Neno la Mungu likihubiriwa, weka, linakuwa akiba katika maisha yako. Hata ukienda safari litakulinda katika safari yako. Hata ukilala usingizi itakulinda katika usingizi. Ndiposa unakuta watu wale ambao hawana neno la Mungu ndani ya maisha yao, wanaotaga ndoto za kufukuzwa, wanaotaga ndoto za mizimu, wanaotaga watu waliokufa, wanaotaga watu waliokufa zamani. Jua kwamba bado hakuna gombo katika maisha yako, hakuna maagano ndani ya maisha yako, maagano ya Mungu. Maagano ya Mungu yakikamilika ndani ya maisha yako, hakuna siku utaota mambo ambapo ni ya huko. Haleluya.
Haleluya.
Na kabona kwa daloda mavilambo sasa hivyo, kubali ufanywe disconnection. Haleluya.
Amen.
Alafu watu hawajui. Kama uko na biashara, ukiota mtu aliyekufa, hiyo biashara yako ndiyo iendelea. Unajua watu sana hawaelewi. Watu wanafikiri kila maono ama kila ndoto za mtu aliyekufa pengine ni mtu aliyekufa. Utaota ndoto pengine mtu, oh, nesnela kindo. Corona ilikuja. Watu wengi walikuwa wanaota hizo ndoto. Oh, nimeota nimeona bibi yangu amekufa, nimeona hata mimi mwenyewe nimejikuta kwa sanduku, nimeona hata kijana wangu kwa sanduku. Lakini ukiangalia kijana yake amefutwa kazi, bibi yake amefutwa kazi, yeye mwenyewe amefutwa kazi. Sasa wewe ukienda kwa manabii wale hawana tafsiri ya hizo, mwanzo kufunga vifo. Tumefunga kifo, tumekufunga mauti katika jina la Yesu. Pata ufunuo. Mambo ya kuona kaburi haikuwagi ati ni mtu anakufa. Iko mara nyingi. Pengine maisha yako ndio yamekufa ama maono. Kama siku ile nilikuwa nakwambia. Kwa kunda kugua ng'ombe na kwa talilo kwenda kabona ng'ombe 50,000 ama 40,000. Siku ile nataka kufika 40,000, kitu kingine kinatoka hapa nyuma. Zile pesa zinaenda kwa cha siku ile 20,000 hivi. Ama ishi tukukuvika anaro. Kwa ai hapo kwani fia kwa mabwana. Yaenda itakonishi. Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa yale ni maono yako ilikufa. Kwa dabo na sanduku. Sanduku maono le kande sanduku. Bwana siwe sana.
Amen.
Wapendwa, Ezekieli hapa anasema kwamba alipata kukula gombo, na alipokula gombo aliliona kama asali, na alipoliona kama asali ndio alipata. Ukisoma Biblia utaenda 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 utaenda, lakini ukienda kufika 16 yale mambo ya baba zake ilikuwa bado haijaisha, ilikuwa inamfuata. Acha tusome hapo kidogo alafu ndio tumalize. Ezekiel 16.
Mstari ama mlango.
Ezekiel 16
Mstari wa 16.
mlango chapter 16. Umepata? Anza hapo moja.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Muamori. Mkanaani mimi. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Hapo. Unaona sasa? Ezekiel wakati ule alikuwa anakula kombo, akawa ni mtu wa Mungu vizuri, akawa ni mtumishi wa Mungu, akawa anafanya kazi ya Mungu, lakini hapa Mungu anamfuata kinyuma nyuma. Wabe mzigana, wabe mzigana. Kuna kitu ambacho cha baba yake kinamfanya nini? Kinamfuata. Ndio nataka uelewe mambo ya madhabahu. Huyu baba yake Biblia inasema kwamba yeye ni Mkanaani, wewe ni Mtaita, kiasili chako ni cha Kitaita. Wataita walikuwa wanaabudu miungu.
Hata kama walikuwa ni watu wa Mungu, walikuwa naabudu miungu zao. Vedeka vikiranga nyamalombi na milungu yao. Hapa Ezekieli anaambiwa na Mungu, kiasili chako ni Mkanani na ndeyo ni Mwamori, mama yako ni Mhiti. Kwa hivyo kuna kabila, kuna madhabahu ya pande hii na pande hii pamoja na kiasili cha Mtaita. Mtaita kiasili chake ni mgumu, kichwa ngumu, hasikii mambo ya Mungu. Ndio Ezekieli anafuatwa na Mungu kwa kirilo. Lakini kuna madhabahu ya baba yako inanena. Biblia inasema kwamba Ezekieli anaambiwa goreare kendeo uchafu wao. Ndio huko utamwambia nani? Nung'ang'ane ujenge madhabahu yako mwenyewe na Mungu. Haleluya. Abasha bandu nibanga mdomo kaya. Kwafuma aha kwenda kotea mawe vele mwako mkishi baada. Azitilo madhabahu geko. Hawasemi. Haleluya. Hawatasema. Biblia inasema kwamba ni vichwa ngumu. Waliasi na waliendelea kuasi mpaka leo. Kwa kusasumbuke. Kabona kwa pata Yesu na kwa pata mafundisho wa aha, ng'ang'ana na Yesu wako, ng'ang'ana na mzigo wako, ng'ang'ana upate Mungu, ng'ang'ana ujenge maisha yako. Wachana na hao watu. Madhabahu zao huziwezi. Nyaga chani kuzeda bilombage idiria. Na watakudanganya mwende kufunga pamoja na wao. Maana na ichipupi. Sasa ndakirilo dara. Vile kwa nini shida vile mbali wose. Hata nabona mkikamba juu sasa dibe. Haijalishi. Lakini huyu mtu anatumia Mungu gani? Madhabahu yake amejenga namna gani? Haleluya. Niliona mahali pengine, hata juzi nilikuwa nawazungumzia hiyo. Mudigo, unaona hii mkuyu hii? Ni mvumu. Mzee wakati alipokuwa anaenda kuaga, kwa karibu kuaga, akasema, bwana he, nguma tu bwana namanya nde una nde kaya na choki atangara kaka na choki mu oikirie mwinje choki mche mungiria nde chongo chako muchingire mwadunyi na mkachingira mwadunyi mwende mubiki akindwenyu ubusi mvumu simidi mvumu ule na mwende mungire ho na mwende mrede fulani uwe ni mgenyi wapo ukaisha muomrika mkono kwa kibaka yani kaya mkono kwa kibono na fulani no moni mocha mumbika sena mkono wa kibaka mseni inmo nimo nika memba mba. Sasa ile mvumu dadi sitapanda sitaanza kukunjana na atakanda ashikazaro kwamba mwaduko wako ndio kudima kukubali. Eh? He. Sasa wao kazi yao wakienda hii ni kuonana leloda wagosi waoma na umo Mungu so ikansi utaona anaenda ndio ikaswanuko benda na kindo na kibobo cha chofi. Sasa mtu gani bwana ha moja nywaga mulindirie bana. Sasa utawajua ukienda kuomba pamoja na wao, utasikia wanaomba na weza kulomba hii wakebeke bwana ekona makongo munisi msedisige niwadie mkono. Badala washiko na mkono na Yesu, wanataka washiko na babu zao.
Babu zao.
Sasa hapo hao watu ndio nakwambiaga, ukifuatana na wao hakuna siku utapata baraka za Mungu. Maana wale watu wako kinyume cha Mungu, wale watu waliasi, wale watu walikataa. Hebu soma Isa.
Mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, usafishwe.
Eh.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka ushike kitu. Wakati ulipozaliwa hakuna mwenye alikuhurumia, hakuna atakaye kupenda kama wewe ni mtu wa Mungu, maana utakuwa ukitatiza ile miungu zao na watakuchangia kama wewe hutakuwa na akili kwabona biko usulwa. Haleluya! Utaregret kwamba kwa usulwa. Mimi kushagundua kitu, hata kama ni mtoto anaenda kwa shule, lakini wasulwa bei wakayamangwa ile damu ya kukataliwa, eh? Eh? Eh. Ingine haikuwa rejection ya kukataliwa. Kama hii ni mafuta na hii ni maji, ni kitu gani itakataliwa? Eh? Eh? Mafuta. Wapata ufunuo? Eh? Umepata ufunuo hapo? Sasa kuna mambo mengine tunaenda kukemea maroho, lakini kumbe si maroho. Huyu mtu ako na kitu cha thamani ndani, lakini hajakijua. Nanipata dadi? Mimi nataka nikupatie story kidogo yangu ama ushuhuda. Mimi katika ukoo wetu watu hawakunipenda. Mimi nimelelewa na wajomba, lakini kumbe nilikuwa na kitu ambapo hakikupendekana na hao watu wa Kanani hao. Haleluya.
Amen.
Ezekieli anaambiwa kwamba kufuma kwa valo, kufuma kuvalo ndio kuna mndungu wa kukunde. Hawakuweka nguo, hawakuweka, hakuna kitu, walikuchukia. Sasa kuna kuchukiwa ambapo wewe kuna kitu ndani tena ya Mungu. Nasikia mada abajabe kurogoa na ngori ngori itamwabacha,
Ngazama mzao.
eh?
Ngazama mzao.
Msako
Ngazama mzao.
si ndio? Ni msako. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana anasema nitapita katika nchi ya Taita, mahali popote kuna miungu nitahukumu miungu.
Amen.
Watu wanakataa na visesegede, leka visesegede. Mungu akipita siku ile akiikuta, nasikia mtu amepigwa rungu.
Kule na kwao.
Kama siku moja nilikuwa nafundisha hapa na hii area yote hakuna mahali mimi sijui mahali ziko. Pero ubwatabiri mimi nitakutabiria nini? Na kwa chiputumanga hoka kwa huyo. Nitakutabiria. Na wanajua bani hichi kwamba ni yule kifagio yule, wachana naye. Paka wakaniweka alama, maana yake nileka ni shati shimeti teziko shabadilisha. Wasikia kwachewa. Dadi hapo kwenu hapo. Ululu kwachewa malale mana. Haya. Angasikia hululu tu mpaka niangalie mkero wako visa akindoni. Wabebonyera bambao sikinoluhu.
Wanacheka nani dada, nimepitia, unaona hii huduma nimepitia. Mahali kwingine nikaenda, vamanya putu vilambo veko. Saa ile nimeenda walivihamisha. Kimonasha. Vanjwa nokocha kama ng'ombe. Dafuma kama ng'ombe vave varedo ichia. Vafuma vave kanjwa nokocha chesikulia mwangeka. Vafuma vave karedo nokocha kim. Vundanyi. Vafuma vundanyi vanjwa nokocha bushumbu.
Haya
Ashaba vengie jeju tukuna mke wo mke kukala sondo ini stroke gigi. Vecha kakwa na hosea. Ai wifi. Nikuna kuno kwa dacha ah. Tayari sibimanyire kwamba uhuna uni wifi na una uni mruna na una usuni mwande vasha kunda kutabiri la maingisha Mungu akazungumza vela mwabya ngangana na mbuva naye be meria na mmanga woka mzenyu nanu kwando nyuko stroke kwando nyu wahoro sakindo samzegezege ni mao ishekele mwidede afumia nichefumalwa oh tamu mwabe hamisha mwabe kunda kuyenja cha kitukunyu ingi yenje sina shida na nyinyi
Kazi kindau
eh? Naomba ikansenyishi tembea tembea bwana, tembea tukuone, tembea.
kazi kindau
Mashakala anatembea.
James anatembea.
Sasa Biblia inasema vizuri, vigore uchafu wapo
Ai,
eh?
Hapo inastahili kiboko, Apostle.
Eh?
Hapo inastahili kiboko.
Kiboko wao na msako wabeida.
Sasa ni kutatiza watu.
Sasa kama ushamwande wako ushaofana kindo na kanisa ku nabona ai haiwezekani ofunga panga pamba na onda vika kindo nyumba ngine ora fikiri kuna msaada
Hakuna, kuna mwingine pia mguu bado ni mgonjwa.
eh?
Yule MCA mguu bado ni mgonjwa.
Nango sinde jidaida ya ni mchili wa wabe chila nimbe no kumontena DJ.
Apostle, Bwana asifiwe. Hata mwangange msako umepita, msichana wako naye venye baba Kadhia alikuwa mpenzi ameangushwa, yuko chini naye miguu imefura. Huyo huyo msichana wako ndio ameenda kumwokoa. Mpaka sasa anatabiri, anapigia watoto wake simu, hata bibi ameitwa amekuja venye hajiwezi. Sasa mama Keia ndio alikuwa anaenda akikoroga uji hapo akimpea. Sasa anasema aya, bibi ya fulani haki ni mwanamke kweli, amenisaidia. Anapiga simu akisema hivyo.
Ini hata sina shida.
Hata hivi mkeko amekuja yuko hapo ndio anamshughulikia.
Mimi Mungu amenipatia neema. Hebu hii neema jamani muitumie.
Mpaka anasema nataka watu wangu wapike chakula wakule mahali pamoja waniombee.
Eh?
Na venye alikuwa amewakataa naona
Vele nikichilombwa. Tulipofanya maombi ilikuwa kama siku kama leo tulifanya maombi hapa. Mgosi uko nyaha akahisi kwamba signal imeanguka.
Imeanguka.
Unajua yake na bibi inapigana. Bibi alikuja na zake, mzee naye akona zake.
Na zake ndio.
Na yeye ni mjanja. Ni wamama wale makanga, magodfather. Imenywa imelasi silala nsenye pia kwando kuone. Sasa
hata kijana akiwa anatoka safari anaambiwa kwa sensore kwa dadu baba. Niko malo
okazigana dadoka a akavajoka hau na akazigana mgosi anafanya kazi ya tailoring anashona pesa rose wa kwa bebe sera ingu kalipe linga haina alipa maganayo kandikao ngera change ngera kuvunjirwa change haya nende lipa maga basi kwa bantu kazi yake mgosi wakachenichi
kwa muka. Ila usema ni makuseka mbira maana uko manya kutana.
babu mgosi wafuma mizu dada no mwonoka Uboka fuma wanda ndarake hivi. Ukaya na ndenyasha. Yo sana. Yo usikwabe bwana sasa be. Eh?
Uoza.
Nacho kwa yuko kiti cha uchumi, fanya kazi ya Mungu. Madhabahu achana nayo wapendwa, lazima tujue. Penda kitegerwa aha gebuduka asha. Mugoskanda kazi busira haraka. Bekani kabia simu. Pendani kabia simu nechine bizata hayo ni msako kwa bendele. Mobe mkabusira isha kindo isha mizimu. Hai bebe zetu kabona ya bwenki ya fungwa mnyango mzima.
We.
Mlungu mfungulo akana.
Eh?
Kakorwa mlungu nyuso mfungulo.
Sasa mimi nilipotoka hapa nilifika kwa ombea nechi vanhu vedeka vikisimama ngasha na aba vanhu vedeka vikikaiya mashimba na mndu mwa kaiya a. Kabona vanhu vakasha kusera hai besera kidogo. Hai kokoni a. Tabuni bada hai ta. Itawu. Ita sida iriara au. Nimekutoa kwa shimo, umerudi kwa shimo. Yesu akasema usirudie tena.
Tena.
Unajua ndio watu wanashindwa na hii huduma. Ile mtu kabora kilambo nache timia. Kuna msako, sigana na vilambo. Vilambo ambapo hizi vitu ni za baba zetu, achana nazo. Toka. Toka na familia yako. Toka na wajukuu wako, toka na watoto wako. Mungu aweze kukaa pamoja na
Na wewe.
Bwana tubariki.
Amen.
Asante Mungu wa rehema, jina lako likaimidiwe Bwana na likatukuke. Mungu wa mbinguni, tumekusanyika kwa sababu ya ahadi zako kwamba Jehova Jire, mababa zetu, mababu zetu walikuwa ni watu wenye shingo ngumu, na Mungu wa mbinguni wametuzaa na walikuwa na madhabahu zao za kuchinja, na ndiposa Yesu mwana wa Mungu ulikuja kama sadaka maalum katika maisha yetu. Asante Jehova Jire, asante kwa yule mama, asante kwa yule mzee, asante kwa yule kijana, asante kwa yule mtoto, asante kwa ile familia, asante kwa ajili ya shule ile, asante kwa ajili ya sako ile Bwana, asante kwa ajili ya mikutano ya watu wako, asante kwa ajili ya siku hii. Nenda ukaonekane katika maisha yetu. Asante Mungu wa rehema, tunatubu na kuungama dhambi zetu. Tazama Bwana, Ezekieli alipozaliwa katika mila zao, Bwana alikuwa haelewi, na akasema, Baba, mababa zetu waliasi na waliendelea kuasi. Baba, ukatusamehe, ukaturehemu. Baba, ukapate kibali katika roho zetu asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu, ninakuheshimu Jehova Yawe, kwa sababu Bwana unaenda kutenda makuu katika maisha yetu. Kila manunguniko iliyo katika mioyo yetu bila kujua Baba na intervene my Father, wacha Roho wako Mungu aliye hai katika nafsi zetu Baba ukapate nafasi. Ulisema na neno lako likijaa katika maisha yetu, Mungu wa mbinguni, tukiomba neno lolote Baba utalitenda. Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante hata kwa ajili ya wageni waliotoka mbali, Jehova Yawe. Bwana, wakati wanaporudi ukarudi pamoja na wao. Baba, ninaomba hata kwa wale walio manyumbani, Jehova Jire, wacha Mungu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wako hospitalini wakati huu, Bwana Yesu, Mungu kanyoshe mkono wako Jehova. Kuna wale ambao wamekosa msaada hata wa school fees, Baba ukatume mtu Jehova Jire. Kuna wale ambao Bwana wanalia kwa ajili ya magonjwa yaliyokataa kupona, Bwana ukanyoshe mkono wako Jehova Jire. Asante kwa sababu ya neno lako. Wacha Mungu ukajidhihirishe, jidhihirishe kwa yule mama, jidhihirishe kwa yule mtoto, jidhihirishe kwa watu wako Bwana. Tunangoja kutoka kwako mchana wa leo. Asante kwa sababu ya Roho wako Jehova. Nyosha mkono yako Baba Valoda Ntamenta Pento Velaina Pili Vashanda Riminia Palo Vagrea Deve Panli Venta Mak and Labinia Mungu wa rehema, Bwana Yesu, palmeika dayon taraba pak an labini tamin overline and fentile kina matai ontariminia. Kuna magonjwa ambayo Bwana haiwezi kusemeka. Mentavel overline rik antabinita my Father, navunja kila ngome na kila maagano, kila maroho ambayo Bwana yaliyotumwa kwa watu wako mchana wa leo, na haribu kila mawasiliano ya kuzimu, kila maroho na ndoto zote za wafu, na shika mateka kila maroho na kila anga katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ukaonekane na ukatawale. Asante Mungu wa mbinguni. Baba, ninakuinua hata kwa ajili ya sadaka zetu. Melaventa mini ya my Father, wacha sadaka zetu Baba zikatufungue, wacha sadaka zetu zikanene mema asubuhi ya leo, wacha sadaka zetu zikanene Baba Jehova Jire, Mungu wa rehema. Sadaka za wazee wa zamani zilinena kuuliwa. Mungu wa rehema, tunanena uhai mchana wa leo, tunanena uponyaji wa nyumba zetu, tunanena uponyaji wa ndoa zetu, tunanena uponyaji wa biashara zetu, tunanena uponyaji wa watoto wetu. Tuna montarimini ya my Father, kila roho zilizotumwa kwa watoto Baba, ukaponye watoto wetu. Right over glare my Father, ukaponye mashule yetu, ukaponye Baba watu wa siasa, ukaponye wakubwa wetu, ukaponye wajumbe wetu, ukaponye makaunti zetu, ukaponye Baba, ukaponye mashendari ya Maika, ukaponye serikali yetu, ukaponye nchi yetu. Kila maroho iliyoinuliwa inayojitangaza kwamba ni Rama pala beliminta baba tuilaintariminia inayojitangaza ni korona, kila maroho za korona na kamata anga zote na miungu zao na dhabihu zao mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kila korona ambayo inayozungumza katika kaunti hii Baba, ikaanguke katika jina la Yesu, ikakauke katika jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyokuja na korona Baba, katika jina la Yesu, nataka uombe kwa ajili ya hizo korona, nataka uende na ukanyage, kanyaga kila maroho za korona katika kaunti hii katika jina la Yesu. Kataa vifo vya mapema katika jina la Yesu. Kataa kila maroho iliyotumwa katika Kenya ya kuinuka kinyume cha elimu ya Mungu, ya kufanya baraka za watu wa Mungu zikosekane. Vunja kila maagano, vunja kila maagano, vunja kila maagano, vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu zao, teketeza silaha zao, teketeza silaha zao. Wakuu wote wa anga, wakuu wote wa angani, wakuu wote wa angani, kamata anga zao, haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu. Vunja kila maroho zao, kamata, kamata, nasema kamata. Ingia katika vituo vyao, ingia katika lokesheni zao katika jina la Yesu. Ingia katika lokesheni zao, vunja kila magano yao, kausha miti zao, kausha mikutano yao katika jina la Yesu. Kila damu iliyotumika, tumia damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia hata katika maji, walinenea maji katika jina la Yesu. Kila maroho za kansa, kila maroho za kutoka mimba katika jina la Yesu, kila maroho za kujinyonga katika jina la Yesu, kila maroho za kujiua katika jina la Yesu. Ingia by force, ingia by fire, kila maagano, kila maagano katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa rehema, asante Jehova Jireh, asante Mungu wa rehema, Baba wa rehema. Bwana ukaturehemu, Bwana ukatukumbuke. Kumbuka nyumba zao, kumbuka maisha yao, kumbuka maono yao, kumbuka maono yao ya mwaka huu, kumbuka maono yao Bwana, kumbuka Jehova Jireh.
Kuna Bwana anatembea, Roho wa Bwana. Hakuna siku hata moja Yesu alikusanyisha watu na wakarudi na njaa, wakarudi na magonjwa, hawakurudi hivyo. Kila mtu alipata haja ya moyo wake. Sifa zako Bwana za ajabu. Kuna utembezi wa ajabu wa Roho Mtakatifu. Nahisi uwepo wa Mungu, nahisi nguvu ya Mungu. Oh, Bwana. Hiyo mikono yako unayoinua usiinue tu kwa sababu ya tabia. Kuna mlango umefunguliwa mbinguni, kama ngazi ya mbinguni inashuka, malaika wa mbinguni wanashuka na wanakwea kwa ajili ya mkutano wa leo. Tuko mbele za Bwana. Oh. Naona tukiunganika pamoja na wazee 24 pamoja na kwaya ya mbinguni. Oh.
Imba tumetoka
Ah.
ndio
Oh. Ndio. Ndio. Ah.
Acha nikushukuru, Ee Bwana umenisaidia nifike
Mpaka kwa nyumba ya juu naona Bwana ameshuka.
na wewe ni Ebeneza.
Kwa floor ya chini naona Bwana ameshuka.
Nataka
Oh, Bwana.
nguvu yangu, ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni,
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
la
Tufariji katika mioyo yetu.
wewe
Tembea pamoja nasi Jehova Yawe.
jiwe
Yesu, tushike mkono.
Ebeneza, jiwe langu, nataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka maisha yangu yajengwe juu.
Asante Bwana. Chukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya sadaka yako, dhabihu yako, fungu lako la kumi, chochote ambacho umekuja nacho katika madhabahu ya Mungu. Omba ili Bwana akatende miujiza kwa ajili ya hiyo dhabihu yako.
Walitoa dhabihu kwa mikuyu, walitoa dhabihu kwa mapango, walitoa dhabihu hata kwa maji, kwa njia panda. Lakini leo kwa sababu ya madhabahu haya ya Mungu iweze ikakutetea. Asante Bwana. Asante Bwana. Tembea na Bwana, tembea na Yesu. Roho Mtakatifu akaweze kuwa kiongozi na mwalimu katika moyo wako. Asante